Ule demu anakuja. Unaona ule denge tumeona tukarudi nyuma. Ule demu nyang'anye kila kitu. Any electronic material, kitu tu ile ya bei. Chukua zote, sawa? Kuna venye tutazitumia mahali.
Shit.
Hebu nione hizi vitu. Iko bia.
Iko.
Iko bia, iko fiti. Hebu nione hii.
Ingine ndio hii.
Hii ni pesa tuko nazo bro. Zingine.
Kuna watch.
Ash. Iko bia.
Ndani kuna kofia pia tumechukua, itatusaidia kwa
Ah, si unajua unanga. Weka kwa kichwa bro.
itatusaidia kwa hiyo mambo yetu.
Sasa unaona kitu nilikuwa napenda.
Pia hata acha nitoe hizi.
Boss, hii kitu
Utamaliza moto bro.
Ah, iko sawa, iko sawa.
boss, hii kitu ni boss, boss, hii kitu ni pesa bana, hii kitu ni pesa.
Utamaliza moto bro na sija test.
Unaona hii kitu?
Ah.
Kitu ni pesa sana.
Usijali, si unajua venye si ufanya.
Naelewa.
Hiki kwa nimehitaji kwa muda. Cheka hapa. Tunazoweka na hizo.
Smart sana.
Ah, fresh.
Uko na nini bro? Ah, hizi wacha tutaona cha kufanya.
Si ni kofia tu. Sawa sawa.
Sasa wewe. Leta kwanza. Mpafu wewe.
Twende, twende, twende.
Madam boss.
Yenyewe. So itabidi tuchunguze tuone.
Sawa. Twende kwanza
Oh shit, my ring. Watu lazima wajinga kabisa. Ona akili. Hey, ndio mnafika sasa hii.
Ah,
Maji nimekutana na bogi nyingine hapo ya watu wengine wadogo hivi.
ni kwani?
Ama ni wale wenye tumekutana na wale pale wamekuwa na simu na saa.
Walikuwa wanafananaje?
Na si walikuwa na Raz. Na Raz anakuwa rafiki yako.
Raz?
Eh.
Haiwezi, haiwezi. Hao walikuwa vijana wengine wawili. Walinibia simu, wakanibia pete. Pete ambayo nilipewa na baba yangu.
Si ndio tumekutana na Raz na amekuwa amebeba watch. Saa.
Raz.
Eh.
Na simu mbili.
Raz mmoja.
Eh.
Ndio.
Raz!
Hiyo boss.
He'll pay for this. He will and he must. Lazima tufanye juu chini, tujue kama ni kweli ni Raz anahusika. Juu mimi siwezi amini kitu kama hicho. Raz hawezi fanya kitu kama hicho, hawezi kabisa.
Itabidi tumefanya uchunguzi tuone kama ni yeye alihusika ama ni mhusika ama bado.
Siamini, maybe wanataka tukumuzie. Raz hawezi nisaliti kamwe. Ngoja nifikirie kiasi, lazima tuanze mpango sahihi. Hawezi nibia vitu zangu, lazima warudishe na watarudisha mara pili. Haiwezi, haiwezi. Nani kuna simu hapa? Harakisha, ngoja kiasi.
Wewe.
Hello, mambo? Siku mingi bana, tunaweza meet? Ah, hiyo place tu. Poa, saa hizi fiti, nakutegemea. Ondokeni kiasi, niko na kazi. Kwani rafiki anachukua muda sana. Hey, nanishtua sana.
Vipi?
Mambo?
Kivipi tena? Ndio mimi.
Ah, wewe uko mtaa?
Sina kuanga, kwani hujajua?
Ah, nilidhani uliishia. Nilidhani nenda business fulani hapo.
Hapana, mimi kwa tu ni ile tu mashughuli shughuli ndo mo.
Ah, walai, hii leo kumeumana. Nikwambie nini? Nimekutana na waboys wengine hapo. Wamenipiga ngeta, wamechukua kila kitu. Imagine unajua hiyo ring yangu.
Najua.
Si unaifahamu vizuri?
Najua kabisa.
Imagine sasa wamenipiga ngeta simu, wamechukua kofia, wamechukua kila kitu. Sasa sijui nifanye aje? Tusaidie aje kwa
Kwa vijana ngapi?
nimekuwa vijana wawili hivi.
Kwa vijana wawili. Na ina noma. Na ina
Aha.
noma sana.
Sasa mimi nimeamua hii kitu unisaidie. Unaona aje?
Kusaidia. Hamna issue, si wajua mimi nakuanga ready tu kila time. Ah, nakuanga ready, si wajua.
Yuna kuaminia.
Tena siwezi kufilisha.
Sawa. Plan.
Plan. Sasa ni ile tu sijawajua. Siwezi wajua. Sasa sielewi walikuwa wamevaliaje, sielewi.
Nakuamini bro. Unisaidie kusaka hizi zile my items. Juu lazima nizipate.
Sijali.
Na yeyote ambaye anahusika kwa hili atalipa. Awe rafiki ama adui.
Sijali. So mimi naona tufanye hivi. Si basi wewe nenda tu nyumbani. Lakini nenda salama, tembea ukichunga.
Sawa.
Tupatane kesho alafu utaona cha kufanya, sawa.
Sawa bro.
Siwezi kuangusha.
Nakuamini.
Unajua juhudi zote ni mtaa mimi ndo mkubwa. Usijali.
Ropa.
Lakini watajuta, watajuta, usijali. Kesho basi.
Poa.
Ila ni noma. Vijana wamefanya kazi fiti. Wa. Anyway, nadhani mimi sawa, hakuna chochote pale nitamsaidia. Ah, ishaenda. Kienda kwa mganga akirudi ni sawa, lakini
Niliwaambia hawa vijana ni vijana wa raha, si ndio? Sasa hii operation nilikuwa nasema tunaanza sasa hivi. Nataka mwafuatilie wale vijana wawili, kila kitu chenye watafanya ni taarifa, na hakikisha hakuna yeyote anatambua kuwa tunamchunguza Ras. Sawa? Msiniangushe, lazima walipie. Anzeni kazi.
Hiyo tu. Si kofia inakaa ya Madam Boss.
Ni ile tu.
Twende tuone. Ni kama ni
Oh. Wewe kijana, huyu ndio ile kijana unajua ulikuwa unachezea na nani? Ha?
Madam Boss.
Mimi atatusaidia sana. Nafaa aongee kila kitu kuhusu bosi wake. Wewe
Ni gani huyu jamaa anakunja kunja mdomo nini?
utaongea, upende usipende, utaongea.
Kiuni kimekamata.
Sichezi na watu mimi. Ukiingia katika mtego wangu lazima utoe kitu ambacho nataka, na utaongea, upende usipende.
Tulia. Wewe chini, chini, chini.
Chini chini.
Chini.
Chini. Kaa chini.
Hapo tutoke na mishipi kabisa hapa jamaa.
Boss,
Vipi mkuu?
wamekamata mwenzetu. Tumekutana na vijana wa Madam Boss, wakateka nyara na wakakamata mwenzetu. Sasa kwa hiyo harakati mimi nikajaribu nikajitetea, walikuwa na bunde, nikajaribu kujiokoa na nikatoka mbio.
Nilijua tu. Badala ya kuwa muhuni anakuwa kihuni.
Nimemkamata, wameenda naye.
Anakuwa kihuni aje bro?
Sasa tutafanya aje boss? Tutafanya aje?
Huyu jamaa anakuanga wiki namna gani? Sasa angepiga mtu ndondi.
Sasa tulijaribu kujiprotect lakini ilishindikana. Lakini mimi nikajaribu nikajitoa. And then nikatoroka.
Sasa itakuwaje kama tatambua hii siri bro?
Sasa boss, kitu tutafanya ni tujaribu juu na chini vile tuokoe huyo jamaa kama bado hajatambua. Juu hao jamaa najua wanaenda lazima atatoboa siri.
Utaongea ama nikulazimishe kuongea? Bosi wako ni nani?
Nataka niongee. Nataka niongee.
Bosi wako ni nani?
Mimi sina.
Ongea kijana, ama tukufunze kuongea. Bosi wako ni nani?
Mimi sina.
Nani alikutuma?
Sina boss.
Nani alikutuma?
Kijana, utaongea.
Mchape hadi aongee.
Utaongea.
Mchape ingine. Ongea, bosi wako ni nani?
Wewe sina boss.
Endelea kumchapa hadi aongee.
Acheni niwapeleke.
Ongea, nani alikutuma?
Ongea.
Acheni niwapeleke.
Nasema nani alikutuma kwanza?
Acha niwapeleke, si mtaka kumjua. Acheni niwapeleke.
Haya basi twende.
Ngoja kiasi.
Basi mwache nitembee.
Hakikisha hakuna kutufeli. Ukijaribu kukora wako utajua.
Acheni
Sasa hapa boss, itabidi tukakamue sasa tuokoe huyo jamaa. Huyo jamaa atatoboa siri. Umeona tumefanya mambo mengi hapa sana.
Wajua kuna shida ingine kubwa sana. Huyu jamaa anaweza shikwa na waonyeshe basement, unaona?
Ndio.
Walete kwa basement, so unaona inakuwa tricky sana.
Alafu tena boss, kama Madam Boss atagundua ni sisi ndio tulifanya hiyo kitu. Madam Boss ni rafiki yako sana. Kama atajua sisi ndio tulifanya hiyo kitu itakuwa aje? Si unaona italeta shida sana.
Isipowezekana itabidi tukatambe.
Tulia hivyo hivyo.
Tulia! Pumbavu.
Shit. Kumbe ni wewe. Raz. Siamini macho yangu kabisa. Wewe ndio ulinisaliti. Wewe ndio ulinisaliti.
Wewe.
Wewe.
Wewe.